حال نحيي كل الشعب التنزاني وبالخصوص ال fans تاعنا تاع سيمبا. جيت نعمل بصدق باش أمور واش كاين في النادي، الإمكانية باش كان عندي هدف تاع Champions League، هو اللي كان الهدف المشهود به، لكن تعثرنا في Champions League ضد الأهلي المصري، مش اي فريق، وكنا بشعره كنا نفوتوا يعني النصف النهائي ولما لا للنهائي.
Kocha Benchikha kwanza kabla yote ameanza kwa kusema bismillah rahman rahim, na anasema ya kwamba malengo yake makubwa ilikuwa kuchukua kwenda nusu fainali ya klabu bingwa na kufikia fainali hata na kuchukua ubingwa, lakini kwa bahati mbaya haikuwa nafasi yetu sisi kuweza kufika nafasi hizo ambazo alikuwa amezitamania kufika, na yote ni mipango ya Mungu.
ظروف خلينا عليها. علاش بغيت نمشي؟ هذا السؤال اللي نطرحه.
Na Al Ahly sio timu ndogo ya kuiangalia kwamba kama ni timu ya kawaida.
بغيت نمشي لشيء وحيد لازم الناس تفهمني فيه، وكلمت الرئيس عليه، كلمت الناس اللي مسؤولين عليا، وقلت لهم عندي زوجتي مريضة، يعني مرض حاد، وحبيت نمشي يعني
Al Ahly ni timu kubwa, japokuwa alikuwa ana matumaini makubwa ya kuweza kuvuka, lakini haikuwa bahati yetu, na yote ni mipango ya Mungu. Na anataka kuweka wazi kuhusiana na swala la kuondoka kwake. Swala la kuondoka kwake halina tatizo lolote kuhusiana na swala la klabu ya Simba, bali anataka kwa mashabiki wapenzi wa klabu ya Simba wajue kwamba kocha wao ana tatizo la kifamilia, na tatizo lenyewe ameliweka wazi ili watu waweze kumwelewa vizuri zaidi.
باش نقوم بها. ومع الأول ما بغاوش، بعد فهموا الوضعية تاعي وفهموا باللي كان لازم عليا نخرج، لأن راسي ما كانش يتبع يعني في الحمد لله ربي سخر لنا هذه كاس تاع Super League، وربي سخر لنا ان شاء الله المرتبة الثانية ان شاء الله مضمونه في ال Champions League العام الجاي.
Ana tatizo la mke wake la kiafya ambalo limempelekea hata akili yake kuto kutulia kuweza kufanya kazi vizuri na kuweza kufanya majukumu yake kwa vile anavyohitaji kuyafanya.
ونشكر كل المكونات تاع الفريق، نشكر les fans تاع كثير كثير، نشكرهم لأنهم يعني آمنوا بيا بلا ما يعرفوا، وهذا شيء يعني كبير بزاف.
Kwa hiyo baada ya kuona vile, akaona isije ikaja ikaleta tabu kwake au ikaleta tabu kwa klabu, akaona ni bora aweze kuongea na uongozi ili aweze kuondoka kwa amani na aweze kwenda kumwangalia mke wake na kukaa karibu na familia katika kipindi hichi kigumu ambacho familia yake inapitia.
نشكر الناس اللي عملوا معايا، الصحفيين، المسؤولين، الناس اللي في المكتب التنفيذي.
Kwa hiyo kutokana na hilo, ametaka wanasimba wote kwa ujumla walijue hilo, na lengo lake hasa alijaribu kuangalia kama ataweza kulitatua lile tatizo walau angalau aweze kumaliza huu msimu.
نشكر لاعبين اللي تعبوا معايا وفطنوا، يعني كانوا معايا في العمل، يعني خدمنا مليح.
Na hata viongozi walimuomba kama kuna uwezekano, bila kumlazimisha wala kumkalifisha katika hili, lakini kwa bahati mbaya akaona jambo limekuwa gumu zaidi, na ameweza kuchukua maamuzi hayo magumu ambaye yeye mwenyewe hapa yalipo yanamuumiza, kwa sababu anasikitika anashindwa au ameshindwa kuendelea na klabu ya Simba kuweza kuifikisha kwenye yale malengo ambayo anahitaji yeye kuyafikisha, na klabu yalikuwa yamemwekea matumaini kuweza kuyafikisha, pamoja na wapenzi waliompokea ambao hawakumjua vizuri kocha Benchikha yeye ni nani, lakini anasema ya kwamba alifurahishwa kupita maelezo kuona wapenzi na mashabiki wa Simba walimpokea kwa taswira ambaye yeye mwenyewe hakutegemea kama atapokelewa kwa staili ile, kwa sababu anajua kabisa kwamba yeye hapa ni mgeni na alikuja kwa wageni, lakini anasema amejikuta ghafla amekuwa ni mwenyeji kupita hata kiasi.
نشكر staff كلهم اللي كانوا كل المكونات تاع النادي. ونطلب من les fans سمحوا لي، أنا أخوكم عندي ظروف عائلية اللي تخولني باش نمشي، سمحوا لي بزاف بزاف. نتمنى نكمل المشوار تاعي حتى للنهاية، لكن ربي عالم بهذا، ونتمنى ان شاء الله لما لا مرة أخرى نكونوا في سيمبا، ونبقاو وفيين لسيمبا، ونبقاو supporters تاع سيمبا حتى آخر لحظة. سيمبا nguvu moja.
Na katika hichi kipindi kifupi alichoweza kukaa amejiona kama amekaa miaka, kiasi kwamba anaiona sasa Simba au Tanzania ni nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wa Tanzania, Benchikha anasema ya kwamba yeye Simba ni nyumbani na hapa sio ajabu kumuona tena anarejea, kwa sababu bado ana malengo na Simba na bado Simba iko moyoni mwake na ataendelea kupambana nayo hata asipokuwepo ndani ya klabu ya Simba. Hatakuwepo kiutendaji, lakini kwa roho yake atakuwa yuko pamoja na sisi, pamoja na klabu ya Simba hadi dakika ya mwisho katika maisha yake. Hayo ni maneno ya kocha Benchikha yeye mwenyewe. Na lingine, anapenda kuwashukuru Simba wote kwa ujumla, kuanzia mashabiki, wapenzi, staff wote, uongozi wa klabu ya Simba, watu wote walikuwa wanamzunguka karibu yake kutokana na utendaji wa kazi na kumpa sapoti katika huo utendaji wa kazi aliokuwa anaufanya. Anawashukuru sana tena sana tena sana, na anasema hilo hawezi kulisahau katika maisha yake na litabaki ni sehemu katika moyo wake, kumbukumbu ya Simba. Lakini bado anasisitiza ya kwamba sio ajabu kumwona kocha Benchikha anatua tena ndani ya klabu ya Simba.
شكرا.